Kwenye msiba. Mwingine anakuambia kwa nini ulisema kijana wako?
Baba.
Hebu nionyeshe hiyo sehemu ambayo nimesema kijana wangu.
Ndo anasema wewe video unao hutaki kufuta.
Sasa kama ninayo, yeye unajua, ngoja naomba nikwambiaje, mpumbavu mpe cheo. Umesikia Kodo? Tuacheni masiala, tuacheni mambo ya upendeleo, sawa?
Eh, eh, ndio.
Kama kweli yule mtu angelikuwa na busara na anataka hekima, sawa?
Eh,
Yeye angesubiria hiyo video, si nimerekodi? Yeye angekaa na la kwake, si ningeiposti, sawa?
ndio.
Sasa kama ningeiposti, si angeanza na ile video?
Eh,
Bwana huyu kanichukua video ameiposti bila ridhaa yangu na ushahidi huu hapa, si nimeposti kwenye akaunti yangu.
eh,
Wewe unaona hapo kipi
ndio.
Eh.
bora?
Sema nyie ugomvi wenu wa kila siku hatuwaingilii bwana.
Jibu swali hilo. Wewe unaona kipi bora?
Hamna, we Kodo ni chawa. Hakuna cha kuingilia we chawa, we tunakujua.
Umesikia Dr. Magumba? Dr. Magumba, mimi sio chawa, mimi sio chawa wa mtu, sawa?
Eh. Eh.
Sikiliza.
Ehe.
Mimi ni chawa kwa mtu anayefanya vizuri. Ndio maana uliona nilikuwa kwa Tajiri Chui nikatoka, nikaenda kwa Chief Goodlive nikatoka, kwa Tazi nimetoka, sasa nipo kwa Manyaunyau, lazima niokote. Ah! Manyaunyau umepoa!
Ah, kwa God Love umetoka.
Manyaunyau umepoa! Ah, nishatoka.
Mwijaku wa pili.
Yaani mimi nipo na mtu anayefanya vizuri yoyote. Ah, Manyaunyau umepoa, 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 umepoa.
Kodo ni msaliti.
Ah, mi sio usaliti, mi leo lazima niokote kwa Dr. Manyaunyau na screenshot na naituma na nili baada ya kumponda ndo naituma wapi kule? Naituma TikTok taifa zima lione kwamba nimeokota.
Eh.
Eh.
Sasa huyu Manyaunyau yeye sio mtu wa kupenda machawa.
Ah, mimi sio chawa, mimi naokota leo hela sikukuu.
Ah, we cha msingi nenda kwake. Ndio utaokota vizuri.
Ah. We usiwe na haraka, haitakiwi mtu uende haraka, yani stage kwa stage.
Au sio?
Leo naokota sikukuu, kesho naibuka Tabata.
Ah, basi nenda naye pole pole, si namba zake unazo?
Namchukua mpaka akili mbili naenda naye.
Ah, akili mbili wamekuja dana eh.
Eh, yupo.
Ah, hapo sawa, mwende naye sasa.
Eh. Namba yake si ndio hii hapa?
Eh, namba yake ndio hii.
Ya kawaida inayopatikana muda wote ipi sasa?
Eh, ndio hiyo unaona wanampigia hapo watu.
Ah, ndo hapo kumpa pole.
Eh, eti kumpa pole. Ah, watu wanataka kutibiwa bwana, kumpa pole ya nini? Kwani kaumia? Ananundwa hapo au ana damu, ana alama ya damu.
Haya guys, mnipe gift, mnipe gift, mnipe gift hapo. Nikuulize kitu, muda kuuliza huu.
Kushare na kulike.
Manyaunyau umekuwa mnyonge. Mfungulie kesi jamaa alikupiga na ushahidi upo. Hatutaki shari sisi, majini atahusika.
Hatutaki shari au sio?
Sisi hatutaki shari Steve, majini atahusika, majini atahusika.
Ngoja ngoja, oya wakuu,
Eh, eh. Eh.
salama lakini
Safi safi.
mi nawasikia sana hapo mnavyomshauri Dr. Manyaunyau hapo
Eh.
muda mrefu sana, mpaka muda fulani niliwaambia kwamba mliopandishwa hapo wote mnazingua, mkaanza kutukana.
Eh.
Ishu ya ugomvi bro,
Eh.
kati ya Manyaunyau na Tazi,
Mm.
yaani kabla hujamshauri Manyaunyau, mi najua yeye mwenyewe anajua anafanya nini na atafanya nini.
Sahihi.
Yaani acha kabisa, jizuie sana kwenye maisha yako kukaa sehemu kaanza kumshauri mtu kuongeza mgogoro katika mgogoro aliokuwa nao wa awali.
Eh.
Sio kama unanielewa, kwa sababu yeye aliyetendewa anajua kitu gani kimefanyika na anajua atakifanyia kazi kwa staili gani.
Eh. Manyaunyau mpandishe Mrs. Ibrahimu.
Kwa sababu mimi sioni kama ni busara sisi kukaa hapa kusema kwamba Dr.
Eh.
Manyaunyau aenda akamshtaki yule dogo kwa sababu kafanya moja mitatu, mnatoa ushauri.
Yaani Manyaunyau hamtaki.
Yeye bila amini anao mpaka wanasheria wake
Ila majini yetu
Mrs.
wanajua wao wenyewe.
Ibrahimu, oh, request hapo.
Sio kama unanielewa.
Eh, nakuelewa.
Yaani sisi ambacho tukiongelee ni yeye Manyaunyau aangalie mwenyewe uzito wa hilo jambo na yeye anaamua kulichukuliaje. Zaidi yeye ndiye angetuambia atafanya nini, alafu sisi tusapoti kila anachokisema yeye, au tukikatai tuseme ifanye hivi.
Lakini tukikaa hapa kupiga kelele tu, bwana wewe umpeleke mahakamani, ushahidi upo, kakutishia hivi. Kwa sababu mimi niwaambia mwanzoni hawa ni kama yani mimi naongea kabisa wazi nachokiona, kwa sababu mimi hawa nawafuatilia sana. Yani naona wana dabi. Yaani ni dabi kama unavyoisikia Yanga na Simba, ni kama unavyosikia Diamond na Harmonize, yani ndio kitu kimeenda kwa hawa. Kwa sababu sisi tunaweza tukaumiza kichwa.
Eh.
Kuna muda mwanzoni walipiga pigana sana hivyo, baadaye mwisho wa siku yule doga akaenda akamuomba Manyaunyau na alitupostia tukaona kabisa anamuomba msamaha.
Mwijaku na Baba Levo.
Haya, wakakaa tena wakaanza. Sasa sisi tunaumiza kichwa kushauri, hatuhitaji kumshauri Manyaunyau hapa. Manyaunyau anajua vizuri kuliko mnavyofikiria.
Umesikia bro? Bwana mkubwa, mimi niseme kitu kimoja. Naomba mnisikilize sana. Nimeongea hapa kiutu uzima naye. Mimi nilichosema, mikwazano katika kazi ni kitu cha kawaida sana.
Ndio,
Hakuna riziki ambayo ikakosa kukwazana. Kitu chochote kinaitwa riziki.
Kabisa.
Riziki inapatikana kwa njia ngumu sana, kwa njia yoyote ile.
ndio.
Yaani kitu kinaitwa riziki inapatikana kwa njia yoyote. Pale sisi hatujagombana jamani. Katika kazi zetu hizi tunakutana na mambo mengi sana makubwa zaidi hata ya hayo. Si kwangu mimi, si kwake yeye.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa.
Sawa sawa.
Kuna kitu ambacho tu mimi naweza nikamshauri pia, hata kama kwa watu wengine. Unajua yeye akubali tu kama bwana blaza, mimi bwana nimefanya kosa, unajua wote sisi ni binadamu, tupo katika utafuta. Mimi ni mtu mzima, yule hana hela ambayo mimi naweza nikaitaka yeye akanilipa. Lakini hakuna kitu kizuri sana kama mtu amekukosea alafu akakuomba radhi kama mwanadamu. Unajua kitu radhi, unajua mtu akikuomba msamaha alafu usipomsamea hata jamii itakuona wewe ni bogus.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Akaja kwenye vyombo vya jamii kama alichofanya kile. Jamani, na mimi hata yeye akanipigia tu simu, bana daktari, sisi wote tunajenga tasnia moja, tuwaite waandishi wa habari, tukakutana bwana, tukapatana. Watu hakuna watu wasiopatana.
Mkuu una busara sana.
Kabisa.
Sisi hatujaua, hatujashikiana mapanga.
Ndio,
Sisi wote tunapambana katika masuala ya kikazi. Nje ya kikazi sisi hatuna uadui.
ndio. Sasa ndio hicho kwa nakisema mimi hapa.
Sijui unanielewa vizuri. Nje ya kikazi sisi natakiwa tuwe sio maadui, na ndio maana hata yeye yule alishindwa kuwa na busara pale tulipokwenda pale sio kazini, pale tumeingia kwenye msiba wa watu.
Sasa je.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Pale tulikwenda kwenye msiba, pale ilitakiwa tuondoe utofauti wetu wote tuliokuwa nao, na kama hata kama tungelikuwa tuna uadui, zile ndio sehemu ambazo watu ilitakiwa tufanye nini? Tupatane, tusuluhishe, sio tena kwenda kuongeza yale matatizo ya nyuma, kwenda kuyaongeza tena pale.
Msolution. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sijui unanielewa vizuri.
Mimi niko na wewe dokta.
Kwa hiyo lengo lilikuwa sio mimi kumkomoa wala mimi tukomoane, sawa?
Niko na wewe dokta.
Yeye kama anataka yaishe, mimi narudia tena, kama anaona kweli amefanya kosa aombe radhi. Hautonisikia nimegombana naye, lakini kama anaona nimemuonea, basi sheria zifate mkondo. Hapo kuna ubaya?
Kwanza nikwambie dokta.
Yeah.
Sema mnavyoenda inaweza ikafika kwenye hatari, lakini mimi dabi yenu nilikuwa naipenda kwa sababu kama ingekuwa ina mazingira ambayo inabaki maisha yenu yakiwa salama, yani mimi ningeiombea iendelee kuwepo kwa sababu
Na mimi ndio maana nilikuwa sina mazingira. Yeye mwenzangu ameshindwa kuvumilia hisia zake. Hayo mapambano kwenye mitandao mbona yapo kila siku tunayaona, lakini watu sio kushikana nguo.
ni umri na ndo yanajenga kwanza. Yanajenga kwa sababu kwanza yamefanya tukuone huko active muda wote, hata yule dogo pia ajulikane. Yaani nyie mlivyoanzisha hii dabi mmetufanya sisi tuwajue zaidi kumbe hawa watu wapo. Na wewe kweli mimi nakufahamu siku nyingi, lakini hii ya kwenye mtandao umefanya kumbe huyu mtu bado yupo, kumbe bado yupo. Kwa hiyo ile dabi mimi naipenda kwa upande wangu, japo isiende kwenye mazingira ambayo yakafika yakawa hatarishi kwenu, lakini kama ina
Sio ya kushikana nguo, kumshika mtu nguo, kumpiga mtu vibao, ile ni kazi. Sisi tuna familia bro.
ndio
Mimi leo hii familia yangu ingeniona niko pale nafanya kazi ya kupambana, kupigana, kutukana matusi hadharani. Mheshimiwa Rais anaangalia pale, vyombo vya habari vyote viko pale vinaangalia ule msiba.
haifai.
Wewe unafikiri mimi ningelikuwa mgeni wa nani? Bora yule afahamiki, lakini mimi nafahamika pale, digital title pale ni mimi.
Haifai, lakini mimi nakupa mfano tu. Ndio, ndio.
Ndio big man ya nani yule, kama kufahamika, watu wengi wamemjua pale na wamemjua kwa sababu amenipiga mimi.
Ndio. Umemkuza kiukweli ya. Kwa hiyo mimi nachokishauri
Lakini kama angeniomba mimi msamaha, sasa wewe angalia mtu mwenye busara, baada ya kuniomba mimi alinikosea, anaenda kuwaomba wateja wake ili wampe riziki. Sasa hao wateja wenyewe, wewe kwanza tumia nafasi yako, sawa, kuomba radhi mimi, na ilitakiwa mimi na yeye tutoke, mimi na yeye twende kwa waandishi wa habari tuwaite, tuiombe radhi ile familia ambayo tumeikosea kwa kazi ambayo tumeifanya pale.
Ndio. Hayo ndo maneno ya busara hayo sasa.
Sijui umeelewa? Tuombane sisi, tumalize, tutoke hapo, tuiombe ile familia kwamba tumeikosea adabu kwa matendo ambayo yametokea pale sio mazuri.
Na wakati mwingine safi kabisa.
Tuombe radhi ili hata jamii tuelewe sisi ni watu wa aina gani, badala ya kukaa kusema hivyo eti yeye ndo anazidi kusema oh, mimi simwombi samani, oh, aende mahakamani, aende wapi blaza?
Nyaunyau una busara sana brother.
Eh? Eh?
Tena dokta,
Manyaunyau.
Eh.
unasikia dokta? Mimi nachosema dokta,
Dokta una busara sana.
Samani kidogo Fredi na Mr.
mimi nachosema ni kwamba
Eh.
Collector, samani kidogo, dakika moja tu.
hata kama hajaomba msamaha kwa wakati ambao wewe ungeutegemea au ungeuona unafaa, wewe endelea kuweka busara zako za kuvumilia kidogo, kwa sababu kumbuka nimewambia ama ugomvi wenu ni kama dabi.
Fredi,
Nikisema dabi maana yake umekaa kimaslahi, kwamba ni kila mtu anatetea upande wake na kila mtu anatengeneza jina lake.
Yeah.
Sasa ikitokea kama yeye anachelewa kufanya ombi, inabidi ugundue kwamba bado na yeye anapata kauzito ka kutaka kujiona na yeye yuko juu. Kwa hiyo hilo ulitambue tu kwamba kibinadamu sasa kwamba unaweza ukaendelea kumpa muda, sio sababu ya kwenda kuchukua maamuzi ya moja kwa moja.
Nisikilize kidogo ndugu yangu.
Kwa mfano ngoja nimalize dokta. Mimi naongelea hivyo kwa sababu Tanzania maisha yetu sisi tumeyaona, dabi ni nyingi zipo kweli, na kila sekta ikianzisha dabi kuna namna fulani watu tunaamka tunagundua jambo. Sasa hata leo Simba na Yanga wanakoseanaga, lakini hawafiki hatua ya kwamba wanapelekana kwenye vyombo vya juu. Tabaki tu maneno wakati mwingine hivyo, huyu ana ushabiki wake wanaongelea hivi na wao ana ushabiki wao wanaongelea hivi. Hata kwa Mondi ukiangalia na Harmonize, mmoja alikuwa anaongea sana, mwingine anakausha, mambo yanaenda. Kwa hiyo sasa mimi naamini kama kipindi kile alifika hatua akaja akakuomba msamaha, anajua ni kitu gani kilimkuta mpaka akaja akaomba. Kwa hiyo mpe muda, lakini swala la kusema mnaweza mkaenda kuomba kule kwa familia linawezekana pia, kama unaweza ukawasiliana naye kwa namna nyingine yote bwana, kwamba wakati sisi ugomvi wetu unaendelea, lakini kwanza tuende tusolve kilichoko kule, inaweza ikawa ni jambo la maana sana. Na kama hata ikitokea yeye hajataka kushirikiana kwa hilo, wewe unaweza ukalifanya pia kwa kuwawakilisha hata waganga wengine, kwa sababu nyie mmekuwa taswira ya madokta wengine wote. Sasa maanake mnachokifanya nyie, sisi tunakitegemea tukione ndo picha kamili ambayo inaendelea kwa madokta wengine, kwa sababu yawezekana wengine hawatoki hadharani, lakini wana vita pia vile vile. Sasa tusichukulie kwa sababu vita vyenu tunaviona wazi tukachukulia kwamba nyie ndo mnakosea sana. Mimi sikubaliani na hilo. Mimi naamini kwenye kila kazi, yani kwenye kila sehemu ambako kuna ugali, lazima kuwepo mmoja ambaye anatamani ugali wa mwingine, mwingine hataki mwingine aupate, au mwingine anaona kama huyu ananinyang'anya huyu hivyo. Kwa hiyo hayo mambo mimi nayaona ni ya kawaida, tusichukulie mazito kusema bwana, mbona jamaa amempiga hadharani sijui nini. Mimi naamini dokta, ukiwa na busara zako hizo ulizozionyesha, hivyo vitu alivyokugusagusa sijui nini havitakuwa na maana yoyote au havikuathiri chochote. Zaidi unaweza ukavichukulia kwa mazingira mengine vikakuonesha wewe ukawa endelea kuwa legend kuliko hata yeye. Kwa hiyo mimi naamini busara ulionayo, hebu endelea kuitumia, na sisi tunatamani dabi bado iwepo tu, japo mimi sio kwa nia mbaya, lakini mimi naitamani tu kwa sababu kuna namna inatuamsha.
Fredi, Fredi,
Kwa mimi leo ukiniuliza madokta hapa Tanzania, mimi nitakutaja wewe na Tazi, kwa sababu wengine nitakuwa siwajui vizuri, sijui kama unanielewa. Sasa unaona kuna impact, kuna kitu kinajitokeza kwenye hizi dabi. Sababu ndio nikasema dabi zenu basi ziwe na mipaka, japo anakwambia akutukana achagui tusi, lakini kuna mazingira mza mkayatengeneza. Kwa mfano ya kutosogeleana karibu na nini, mkapigana hizi za mitandaoni, sisi tunazipenda tu, ziwepo tu, ziwepo na sisi kuna vitu tuvipate. Ndio ushauri wangu dokta. Hii habari ya mtu anayekushauri sijui nenda mahakamani, sijui nenda nini, hizi ni tawala mbili tofauti, kwa sababu mimi naamini kuna tawala za kidunia ambazo ni za kiserikali na kuna tawala za kiulimwengu, za kiroho ambazo za kwetu.
Blaza, kwanza nataka Fredi nisikilize.
Nyie wenyewe mna utawala wenu, mimi naamini.
Nisikilize. Blaza, Fredi, nisikilize kidogo kwanza kitu ambacho nataka nikushauri au nikwambie kingine.
Ndio.
Swala la kutoa taarifa kwenye vitu kama hivi, hivyo ni vitu vya kawaida. Unajua kutoa taarifa sio kumfunga mtu, sio kumshtaki mtu au mtu kumpeleka polisi au mahakamani sio kufungwa wala kushtakiwa.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Unajua dunia sasa hivi imekwisha. Kwanza kuna vitu vinaweza vikanisaidia mimi na vinaweza vikamsaidia na yeye.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa ajili ya nini?
Ndio.
Mimi ni binadamu.
Ndio.
Inawezekana kesho kesho kutwa akaja mtu mwingine akanizuru hapa nilipo. Lakini kwa sababu niliongea kwenye public za watu, watu wakasema hapana, kuna mtu alitamka atafanya nini?
Ah, okay. Ndio.
Eh?
Ya.
Sawa? Kwa hiyo kitu kikubwa pale kuna mabenchi ya usuluhishi, pale kuna wazee wa busara, pale kuna mambo yote yako pale.
Ya, ni kweli. Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Mimi blaza, maisha yangu yote mimi ni muongeaji sana kwenye mitandao, lakini sio mtu wa kumgusa mtu.
Ndio. Ndio.
Sio kwamba uwezo sina, sio kwamba sisi hivyo vitu vya moto sijui sisi hatuna. Siwezi kumiliki madude kama haya yote nikashindwa kumiliki kwa kidude, sijui kidude kwani kinauzwa shilingi ngapi.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini ndio unanielewa ndugu.
Yawezekana pia unacho unaficha kwa sababu hiyo si siri ya mtu.
Lakini vile vitu hata kama mtu unamiliki unatakiwa uwe na stara eh? Lakini kubwa mimi hapa nilipo Fred, kumwita yule mtu kwenye vitu vya sheria na kumfuata yule mtu nyumbani kwake tukasuri.
Vinahitaji siri. Ndio.
Wewe unaona kipi bora?
Mimi nilichokuwa nakiwaza hapa dokta, mimi najua hata kwenye hiyo sekta yenu ina maana mna leseni, mna usajili, mna mabaraza, mna uongozi.
Yeah. Yeah.
Yaani mimi naamini, yani huko ndo mngeanzia. Yaani hayo ni kama mambo ya kifamilia yaanzie ndani. Yaani kwamba anzieni ndani, alafu kama kutaonekana hakuna utii wa namna hiyo ndo hatua hiyo nyingine ifuate.
Yeah. Sasa ndani unaanzaje?
Yaani ndani kwa maana nachosema,
Kidogo kidogo Fredi, mkate Fredi.
Wewe unapomuona yule bwana,
Fredi.
yaani nachomaanisha
wewe unapomuona yule bwana, wewe unamuona yule bwana ana busara yote ya kukaa na mtu kuongea kama hivi?
ana sasa sio wewe moja kwa moja. Yaani nachomaanisha kwamba nilivyosema kwamba nyie kwenu ni kama taasisi pia.
Eh?
Maanake lazima ina uongozi wenu. Nyie kwani si kuna viongozi huko mtakuwa mnao mnaokaa kwenye mabodi, hamna mabodi kweli? Mtakuwa mna kila mtu yuko kivyake.
Yapo na yameona.
Eh?
Yapo.
Sasa zile bodi ndo zinaweza zikatumika kuanzia huko malalamiko yenu mkaanzia kule. Mkishaanzia kule sasa watamuita wao kwa utaratibu mwingine ambao naamini unaweza ukafika ukasolve hilo jambo. Kwa maana hata kule kile mnachokiamua kinafanyika. Ndio maana nimetoa mifano kwenye mipira. Hata mipira kabla kuna kesi wanaweza kwenda mahakamani, kuna kesi wanamalizana nazo kwenye mabodi yao kule. Kwa hiyo sehemu ya kuanzia nzuri, wewe ukimwendea wewe kama wewe hamwezi kuelewana. Hebu ita bodi kwanza, ingia kwenye hizo bodi zenu huko, upeleke kule lalamiko.
Brother, mimi siwezi kuita bodi. Sijui unanielewa. Yeye kama niliopigwa ni mimi. Yeye ndo aliyenipiga.
Ndio.
Kama ndio maana nimerudia tena. Narudia tena.
Ndio.
Kama anaona amenitendea kosa, aombe radhi, nitamsamehe.
Ndio.
Kama anaona hajatenda kosa, sawa.
Na atakuwa anasikia.
Na kwa sababu hapa najua kuna watu wake wanasikiliza, wamwambie, na narudia na nyinyi mashahidi.
Ndio. Ndio.
Na nampa siku 3 aombe radhi kama amenikosea.
Ndio.
Sawa. Kama anaona hajanikosea, baadaye sitaki malalamiko na mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kesi ni gharama.
Sawa sawa.
Nitapoanza kuingia kwenye gharama zangu, maana yake ipo.
Ni gharama sana.
Eh?
Ni kweli kesi ni gharama. Ndio maana sizishauri sana.
Kwa hiyo kabla sijaingia gharama zangu za kuwalipa mawakili, kufanya hiki, kama anaona analo kosa, aombe radhi.
Ndio.
Kuna ubaya hapo? Kwa nimezungumza baya?
Ubaya hapo hakuna. Ubaya hakuna, ila mimi ninachokiona kwenye huu mfumo wenu, yani wewe una busara kubwa sana kuliko za yule dogo.
Yeah.
Nafikiri yule dogo ni umri pia wakati mwingine, kwa sababu kuna vitu vingine ukiviangalia ni umri na uelewa. Kwa mfano hayo maneno aliyoyatamka, kwa mtu anayefahamu sheria hawezi kutamka.
Yeah.
Kwa hiyo ile tu kutamka vile ni kwamba ni kitu cha kumuonea huruma, kwamba haelewi utaratibu wa nchi na sheria zake zinasemaje kuhusiana na matamshi ya kumtamkia mtu, kwa sababu angekuwa anafahamu asingetamka vile.